Na wadau wa michezo kwamba wao wanasajili kikosi cha kupambana kimataifa waweze kufika hatua ya makundi ya ubingwa, lakini pia watetee ubingwa wao ambao wamechukua kutoka kwa Simba sisi msimu uliopita, lakini pia waweze kuwini FA. Lakini mpaka dakika hii lengo lao kubwa limeshafeli. Umeona kabisa wametupwa nje katika mashindano haya, na lengo la usajili wa wachezaji kama hawa wakubwa kina Aziz Ki, wakamaliza hela mpaka pre-season, wakaenda kula vitumbua kule Victown, wakawa wanalala wawili wawili kule, watatu watatu wa Victown kule kambini, timu haieleweki, hata chakula hawana, ili kusudi hela zote wakamnunua Aziz Ki imefeli, wametupwa kwa aibu.
We
Kama Aziz Ki alikuwa ni the best, kama wao wana quality player kama wanavyosema, kama wao ni timu bora, mbona wameshindwa kuitoa Al Hilal kwa mashindano haya?
haya.
Hiyo ndio point yangu mimi.
Unasikia, na ndio maana mimi ukitaka kujua mwenzangu kafilisika kimaono ni hivi.
Mzee Kigelegele. Ndio.
Hapa tunaizungumzia dabi ya Jumapili, lakini kila ukimgusa baadaye tuzungumzia dabi anaka kimataifa, kimataifa.
Huko nakuja, huko nakuja.
Hapa tunazungumzia dabi, usifilisike kimaono.
Sasa mzee, mimi kitu kidogo nataka unipangie kikosi chako cha kwanza cha kumuua mnyama Jumapili.
Akiweza mimi apange kikosi, apange kikosi, apange kikosi, apange substitute pamoja na mfumo gani ataenda nao kocha.
Eh? Kuna hela. Kuna hela.
Akiweza 50,000 hapa anakuwa nayo.
Mfumo gani? Usiniambie. Kwa hiyo una hakuna
Huyu mpira hajui, huyu kazi yake ni
Bwana,
ya cha
saikolojia.
wapenzi
kwanza
Akiweza 50,000 hapa
watazamaji, kama unavyoona
unasikia?
nampa, hii hapa.
hela imewekwa.
Akiweza.
Cha kwanza mimi nimwambie.
Hela imewekwa.
Namba moja anacheza nani?
Cha kwanza nimwambie mimi sina shida kwanza na hela yake.
Ataje mchezaji na namba anaocheza.
Ni kama Simba
Yaani ni bora, ni heri kande upate kande la halali kuliko biriani la masimango. Huwezi ukaniambia eti mimi nianze hela gani?
wacha. Ni kama huna imani na game la Jumapili.
Nikitaja ni kwa raha zangu, nisipotaja ni kwa raha zangu, sipungukiwi, siwashwi, siwani. Mimi Yanga yangu nina imani tutashinda. Ni heri kande la halali kuliko biriani la masimango.
Hebu nipe kigelegele kabisa hapo.
Hela yako rudisha mfukoni.
Ni kama huna imani, ni kama huna imani na kikosi chako.
Kwanza nina allergy na hela, nina allergy na rangi nyekundu.
Mzee Kigelegele, kama huna imani na kikosi chako.
Kwanza nina allergy na rangi nyekundu.
Sio ana imani akijui.
Mwambie aiweke mfukoni, sitaki kuiona.
Ana imani pia lakini akijui.
Kwa mimi nikwambie, mimi nishakwambia iwe ni nambari 1, akikaa Msheli, akikaa Diala, mambo ni good, mambo ni wow.
Kwanza kabisa mwenzangu, of course timu yake haijui.
Ulete.
Wacha.
Haijui timu yake, ndio maana unampangia kikosi hapa, unatumia nguvu kubwa sana kumuelewesha apange kikosi.
Mimi nimekwambia uwezo kanipa mimi biriani la masimango.
Hawezi. Mimi nimekwambia akiweza nitampa 50,000.
Nimekwambia kuna goli 5.
Wacha nikupangie ile timu yetu sasa tunayoamini.
Twende mama.
Namba moja pale yupo mwenye clean sheet zake, mwenye clean sheet zake mpaka dakika hii. Kipa namba moja Afrika Mashariki na Kati, Aishi Manula. Namba mbili pale anakwenda mtu ambaye namba mbili bora kabisa ambaye imekuwa na consistency bora sana kabisa hizi. Anakwenda Israel Mwenda. Namba tatu nakuwekea benki ya nchi, haijawahi kutokea. Wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Nani kama yeye pale? Hayupo. Namba nne pale nakuwekea pale Henock Inonga Baka Varane. Nimemaliza. Beki bora wa nchi wa ligi kuu, beki bora Kongo na beki bora Afrika Mashariki kama yeye. Hadi CAF wamtambua juzi tu amepost yeye. Namba tano nakuwekea mwenye mpira wake. Beki bora wa ligi ya Kenya anaitwa mzee mwenyewe Onyango Babu. Alimuita babu lakini miaka miwili iliyopita aliwanyoa pale kwa Lupaso.
Kisinda karudi lakini.
Alafu mfumo unaokwenda nao unakwenda mfumo wa 4-2-3. Katikati na viungo wawili. Namweka kiundo punga kabisa. Kiundo punda kabisa. Mzamiru Yasini. Kiungo punda.
Kaka kiundo.
Kiungo!
Kiundo.
Kiungo punda Mzamiru Yasini.
Nimeipata.
Saidi Seremba mwenye mpira wake pale. Namtia pale na Putin. Unamjua Putin? Wale wa Ukraine unamjua. Anaitwa Sadio Kanouté, mtu asiyecheka, mtu asiyetoa maneno yake mbele. Wanapea katikati pale. Alafu mbele yao namtupa Magician Soka Augustine Okrah mwenye mpira wake. Augustine Okrah, Augustine Okrah, Augustine Okrah.
Bwana wewe.
Ana mpira yule ni yani it's like unamtazama Arjen Robben Babu wa miaka hiyo.
Eh?
Enzi hizo anatikisa Allianz Arena, yupo na Bayern Munich. Ndio mtu amezaliwa leo anaitwa Augustine Okrah. Namtupa left kule 11. Kulia namwanzisha Pape Ousmane Sakho, mchezaji pekee aliyeheshimisha ligi yetu ya Bongo kimataifa, mwenye tuzo yake ya kafu, tuzo ya goli bora la msimu uliopita imetoka Simba Sports Club kwa mchezaji anaitwa Pape Ousmane Sakho mwenye mpira wake. Nadhani uliona haipo kama huyo, na Yanga hawezi kufanya vitu kama hivyo. Alafu katikati ukija hapa, nyuma hapo, nyuma wenyewe namweka Magician Brain Master mwenye mpira wake, Locomotive Fight, Chama Clatous. Wow, anakaa pale.
Unaniangalia nini?
Mbele yake kuna mtu anaitwa Moses Phiri, hajawahi kutokea duniani. Mimi ningekuwa nanunua wachezaji duniani au ningekuwa ndio mmiliki wa timu, Moses Phiri peke yake ningemnunua paundi milioni 1000. Anaweza kutani, anaweza kupokea mpira, ana dribble, ana score kokote, anafunga kwa gol kwa miguu ya aina yote za wa kushoto, akaugeuza wa kulia, akafunga katikati ya beki, katikati ya misitu, katikati ya Yanga wote anafunga. Huyo ndio Moses Phiri. So far ana goli 4 ligi kuu, ana goli 5 Ana goli 5 mashindano ya kimataifa klabu bingwa. Nani kama Moses Phiri? Sasa hivi katika lesi za kugombea ubingwa, za lesi za mfungaji bora, yupo nafasi ya pili nyuma ya Lusajo wa Namungo. Yeye huyo wa kwao anayetikisika kama vile ziwi.
Mayele ana magoli mangapi? Mayele ana magoli 6.
Ana goli ngapi? Ligi kuu, ligi kuu, ligi kuu ana goli ngapi?
Ana goli 6. Wewe umesema kwa sijui klabu bingwa sijui nini.
Ligi kuu klabu bingwa goli 5, ligi kuu goli 4.
Mayele ana goli ngapi?
Hebu subiri, subiri.
Ligi kuu ana goli ngapi?
Fiston Kalala Mayele.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Kwanza kwa goli za Mayele hajui.
Wewe vipi bana?
Mayele mpaka sasa hivi ana magoli mangapi?
Ligi kuu ana goli ngapi?
Mayele mpaka sasa hivi ana magoli
Hajui. Akitaka nampa 10,000. Nampa 10,000 hapa tena.
Twende kazi mzee Mayele.
Akitaka nampa 10,000.
Mayele ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Hajui.
Ana magoli 4.
Nampa amemsaidia dada.
Sasa si ndio mimi yule usiniambie kazi ana magoli 4.
Hana goli 4 Mayele.
Ana magoli 4.
Hana goli 4. Hana goli 4.
Unasikia? Mayele.
Mayele ligi kuu hana goli 4.
Pole pole, pole pole.
Mbona
Pole pole,
Mayele ligi kuu ana goli 3.
unatumia nguvu nyingi sasa?
pole pole, pole pole.
Muongo hajui timu yake huyu. Huyu muongo. Mcheza
Mzee wangu njoo nisaidie, mzee wangu njoo
Mbona unatumia nguvu nyingi?
huyu mcheza bendi huyu.
nisaidie. Mzee wangu.
Sasa mbona unatumia nguvu nyingi?
Unajua safi.
Habari.
Mayele hana goli 4, ana goli 3.
Hebu twende tumalize ubishi kwanza. Mpaka sasa hivi.
Ana goli 3 Mayele, sio goli 4.
Mzee wangu, Mayele ana magoli mangapi mpaka sasa?
Matatu. Unajua kuna kitu kimoja kiko hapa, ndugu mtangazaji.
Ndio, ndio.
Huyu hapa ni mtani wetu. Lakini historically ya mpira huyu ni mwimbaji anaimbaga singeli, miluzi. Kwa hiyo hapa mnahangaika naye hajui chochote yani. Yaani sisi hapa tuna kazi leo. Yaani hajui chochote.
Kwa nini unamuona oya oya wakati ana
Yaani huyu hapa amevaa,
Unajua nini?
furaha ya ubingwa wa msimu uliopita
sikiliza, huyu ana furaha ya ubingwa.
Huyu ana
na ana uhakika wa kuwapiga Jumapili?
Sikiliza kwanza. Nikwambie kitu. Mpira sio mchezo wa mdomo.
Ndio, ndio.
Ni mchezo wa miguu, afu unaangalia kwa macho. Afu watu wote wanaona. Kwanza huyu hapa ana stress za kutolewa. Cha kwanza.
La kweli hilo.
si kweli bwana.
Tulia kwanza. Alafu cha pili, kama alivyoongea mwenzangu hapa. Mechi zote hizo tushinda huyu anapita uwani.
Sasa
Wewe unashindwa kupita uwanja.
Siwezi, mi professional.
Professional unawasha uwanjani, unawasha moto.
Unaona? Alafu cha tatu. Tumekuja kuhojiwa na mtu ambaye yani haijui Yanga kilivyo wala mpira hujui. Huyu ni mwimbaji.
huyu Yanga haijui.
Alafu pili, amevaa hii rangi ya ngogo.
Huyu mwimbaji.
Ngogo zinakuwa kijani, alafu zikianza kuchoka zimekosa mbolea zinakuwa za njano kama hii. Kwa hiyo inakuwa ni shida.
Labda mimi
Yaani hapa mtakwenda naye mpaka mpasuke.
Eh bana, unapigwa za kichwa, unapigwa za kichwa.
unasikia? Yaani huyu yuko hivi, nikwambie kitu. Yaani ladha ya soka ndio hii unayoipata hapa sasa hivi kupitia Garden.
Mimi bado na mambo mengi.
Umeona? Yaani hii ndio ladha.